Acha nisimwambie Mtume, khuntu llaha wa rasulah, nitakuwa nimefanya khiana ya kumkhini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa ahlaktu nafsi, nitakuwa nimeipoteza nafsi yangu, wa dini, na dini yangu. Wallahi lazima nimwambie mtume neno nilolisema. Wakati wa na umri wa miaka 10, umri wake ni miaka 10, lakini hakukubali kwa kutukanwa mtume. Vijana, mtume tunashuhudia mara ngapi anatukanwa, bali hatumpendi hata mtume. Kuna wakati utaona vijana wanagombana, basi mwenye roho ya imani atamwambia mwenzake, msalie mtume ndugu yangu, msalie mtume. Hakuna hapa cha kusaliwa mtume, anasema, anamjibu mtume. Anachorwa makatuni, katika roho yako inaingia kitu chochote. Wanamtukana wengine mtume kwa lugha mbalimbali, wanalichafua jina la mtume sallallahu alaihi wasallam na nyimbo zenye kuangalia na kuyatusi majina ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vijana ndo wanaoimba, hawapati hata nywele zao kusisimka kwamba hili ni jina la bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba la kuwashabihisha na watu walevi. Hawana hata kinyaa cha kuyasema maneno hayo vijana. Angalia vijana wamesikia neno zito limesemwa, sema wallahi la ukhbiranna biha rasulallah, haki ya Mungu nitakwenda kwa mtume kwenda kumwambia. Mtume amekaa namuona Umair huyo anakuja, ambia ma waraaka ya Umair, una nini? Akamwambia Rasulullah, Jilasu baba yangu aliyemuoa mama yangu, na alikuwa akiitwa Jilasu ibn Suwaid ibn As-Samit, amesema maneno mabaya mno, nikaona nikiyazuia sitoweza, Mungu atanilani, nitafanya khiana kubwa. Amesema la in kunta sadiqan fima qulta fanahnu asharru min hamir. Akasema ikiwa maneno unayosema ni ya kweli, basi sisi hatuna maana yoyote, bora punda. Kasema hivyo. Na kabla ijlis, kaa kitako. Kamtuma mmoja, nenda kamuite Jilasu ibn Suwaid. Jilas akaitwa mbele ya Mtume Muhammad, akamwambia balaghana annaka qulta kadha. Mtoto amekuja Jilas anasema kwamba wewe umesema maneno haya. Na tizama bwana mtume, yule mtoto hakusema ni muongo wala hakusema ni mkweli, wala maneno aliyoyasema mtoto anasema malaika huyu hasemi uongo. Hapana, kaa kwanza, anatafuta bayana. Watu lazima wawe na tabia kama hiyo, wakitaka kujua ukweli uko wapi katika mambo wasikurupuke. Haya mambo ingekuwa mtu mwingine pale pale mtume ingetoa oda, ingekuwa mtu mwingine, nenda kakate kichwa chake, ameshakufuru, ameshakufuru. Anasema bora punda kuliko sisi. Kama mimi mkweli, ni nani atakayesema ukweli kama hajasema mtume? Kuna watu wana tabia kama hizo, akishaletewa habari tu, akiambiwa tu ameshaziamini 100 kwa 100, hata hajatafuta ukweli uko wapi, hizi habari hizi zimetoka wapi, maadamu amesema kweli. Na mara nyingine machozi, akiona machozi yanatiririka kwa mwenye kushtaki, anajua kweli kalia, nimemwona analia, analia bwana, ni kweli bwana, umemdhulumu, analia machozi. Sasa kulia sio dalili ya kwamba ni kweli anachokisema. Tafuta bayana. Hata katika Suratul Hujurat Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi Waislamu, anapokuja mtu fasik na habari akakuhadithieni mambo, tafuteni ukweli katika habari zake. Hakusema aminini wala hakusema zikataeni, hapana. Wewe usiziamini habari hizo wala usizikatae, ziweke baina baina, ziweke katika mizani, ndio uadilifu. Ukipata bayana amini, ukipata isiyokuwa hivyo zirudishe. Fatabayana.
Na hii aya ilishuka baada ya bwana mmoja kutumwa na Mtume, nenda kachukue zaka kwa watu fulani. Sasa kumbe zamani kule kwa watu fulani yeye aliua kule, aliua mtu. Sasa wale watu wanamsubiri siku yoyote wanted wamuue na yeye qisas. Sasa Mtume hajui, akamtuma zaka huko huko, nenda kachukue zaka kwa watu fulani. Akaona leo ni siku ya kuuawa, huku niliua mtu na Mtume ananituma huku. Kafika njiani akageuza akarudi, akamwambia Rasulullah, wamekataa kutoa zaka. Hajafika, akarudi akiogopa kuuawa, akamwambia Mtume maneno ya uongo, ya Rasulullah, wamekataa kutoa zaka, wamekataa kutoa zaka. Ndio ikashuka aya hii, kwa sababu baadhi ya watu walikuwa pembeni mwa Mtume wasema, ya Rasulullah, kama wamekataa kutoa zaka tuamrishe tukakate vichwa vyao, washakuwa murtadin. Na watu wakawa na hamasa, wanataka kwenda kuua. Mtume akashushiwa aya, enyi Waislamu, akija mtu na habari zake tafuteni bayana kwanza. Akatafutwa mtu akenda, he bwana, Mtume anasema kuna mtu alikuja huko alimtuma mkamnyima zaka, fulani ibn fulani, mnamjua? Anasema wallahi hala hata kumuona hatujamuona huko. Anasema Mtume ya Rasulullah, hata kwenda hajenda. Ndio zikashuka hizi aya. Inawezekana maneno aliyosema huyu mtoto ni kweli, inawezekana ni uongo. Sasa cha msingi ni kutafuta bayana, na hili mara nyingi sana inatokea kwa wazee, wazee wenye watoto wa kike na wa kiume. Ndoa nyingi sana zinavurugika, zinavunjika, kwa sababu wazee wengi wanapenda kuwasikiliza watoto wao, kwa sababu mtoto wake ameshamzaa, amekuja naye nyumbani, amehadithia habari, basi mzee anatoa bakora, anaenda kumpiga mkwe wake. Kwa nini? Kwa sababu mwanangu amekuja analia, ameshtaki, asemi uongo. Huu ni ujahilia. Uislamu kabisa kabisa ni kutafakari, ukauliza ilikuwaje, imeanzaje, mbona mmefikia hapa, hebu nikusikilize wewe, sema mimi kadha kadha kadha, hebu sema na wewe, baadaye unatafuta ukweli kwa hapo. Ama kusikiliza huku ukaacha upande, la, wewe ni katika watu majahili ambao bado hawajajua Uislamu unasema nini. Sasa Mtume akamwambia ud'u Jilasa ibn Suwaid, muiteni huyu Jilasa ibn Suwaid. Akaitwa Jilas. Alipofika akamwambia balaghana annaka qulta kadha, tumesikia kwamba umesema maneno kadha kadha kadha, tumepata habari kwa kijana huyu mtoto. Je, ni kweli kuna ukweli wowote katika habari ulizosema? Ilikuwaje mpaka ukasema hivyo? Akamwambia Rasulullah, laqad kadhaba alayya Umair. Ya Rasulullah, inakwambia huyu mtoto mdogo kanisingizia tu, mimi nitasemaje maneno hayo? Mimi na mtu kweli na personality, ukimtizama unamwona ni mtu mtanashati, labda mtu mnene mrefu, anapendeza na lugha yake ni nzuri. Basi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka tu ule ubayana. Ni kweli umesema? Anasema la, sijasema ya Rasulullah. Kadhaba alayya ma qultu minha kalimatan wahida, hata neno moja katika hayo alokuambia sijalisema. Mtoto akaumia sana, mpaka ule uso damu yote ikakunjikana, kama damu inakauka kwa zile hasira. Huyu anataka kunifanya mimi muongo mbele ya Mtume, wakati neno amesema mimi nimesikia kwa masikio yangu. Akatizama mbinguni mtoto. Mtoto anamjua Mungu, miaka 10 huyu. Hebu twende majumbani kwetu tuwaone watoto wa miaka 10, alafu tukompea na haya anayoyafanya huyu mtoto wa miaka 10. Tuone vipi mtoto wa miaka 10 anatizama mbinguni, anamshtakia Mungu, anamjua Mungu huyu, anajua kwamba kwa Mungu ndo kila kitu. Naam, Rabbul mashriqaini wal maghribain, ndo Mungu huyu. Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhhu wakila. Mtegemee yeye peke yake. Ananyanyua mikono anasema, Rabbi, ewe Mola wangu, ya Rabbi anzil, teremsha ala rasulika bayanan ma qultu, mwambie mtume wako, mdhihirishie ya Rabbi, muonyeshe mtume wako Haya niliyoyasema mimi kama ni kweli, ya Rabbi muonyeshe. Anamuomba Mungu. Allahu akbar. Pale pale wanasema tukamwona mtume anabadilika. Mtume alikuwa akipata wahi anakuwa kama sio yeye tena. Wanasema mara nyingine akipokea wahi yuko juu ya ngamia, basi kwa uzito wa wahi yule ngamia anapiga magoti, hawezi tena kwenda. Ule uzito wa maneno ya Qur'an. Ndio inna sanulqi alayka qawlan thaqilan, tunakuteremshia maneno mazito. Mwili wote unabadilika, jasho linamtoka. Bali wanasema alikuwa akikwekea mkono mtume wakati anateremshiwa wahi, huwezi hata kunyanyua ule mkono wake kuondoa, utafikiri amekuwekea chuma cha reli na zaidi ya chuma, kwa hali ya wahi inavyoshuka. Hayo maneno ya Qur'an. Anasema tukamuona mtume sasa hivi yupo katika hali yake ile ya kupokea wahi. Alipoachiliwa kidogo akarudi katika hali ya kawaida, akayasema maneno haya, yahlifuna billahi ma qalu, katika suratu Tauba. Hao wanafiki wanamwapa na kumwapia Mwenyezi Mungu kwamba hawakusema maneno hayo. Walaqad qalu kalimata al-kufr, na hakika wamesema maneno ya ukafiri. Allah anafichua, yahlifuna billahi ma qalu walaqad qalu kalimata al-kufr wakafaru ba'da islamihim, wamesema maneno ya ukafiri na hao wameshatoka katika Uislamu, sio tena hawahesabiki hao kama ni Waislamu. Mungu anamtoa Jilas katika Uislamu. Mungu anamsadikisha mtoto wa miaka 10. Mungu anayasupport aliyoyatenda kijana mdogo. Anamwambia hao wataapa na viapo vya uongo kwamba hawakusema, lakini wamesema, na wamesema kilma ambacho kimeshawatoa katika Uislamu. Kwa sababu mtu yoyote akisema kitu kuhusu Qur'an, akisema kitu kuhusu Muhammad, ameshakuwa kafir. Akiwa na shaka tu kuhusu Qur'an, akiwa na shaka tu kuhusu mtume, ameshatoka katika Uislamu. Akimfanyia maskhara mtume, na maskhara haya wanayofanya vijana, istizai kwa Mungu na mtume hakuna. Mtu asifanye maskhara na jina la mtume, wala asifanye maskhara na Muhammad ibn Abdullah, wala asifanye maskhara na Qur'an. Lakini leo utakuta tunaichezea Qur'an. Tunaichezea vipi Qur'an? Tunaitafsiri kwa mujibu ya zile sura zilivyokuwepo, au tunawatukana watu. Uambie angalia alivyo mfupi, kama inna atainaka al-kauthar. Tunaitukana Qur'an. Yaani ufupi wa mtu unaifananisha na sura. Mfupi utadhani inna atainaka. Au akatafsiri wakawaiba atraba, akaiba viatu vya raba. Hizi zote zinamkufurisha mtu kumtoa katika Uislamu bila kujua. Nasema hivi kwa sababu wapo vijana wanatoa maneno hayo katika kitabu cha Qur'an, wanayazungumza maneno wasioyajua, wakati kumbe wanatoka katika Uislamu. Walaqad qalu kalimatal kufr wa kafaru ba'da islamihim wama naqamu illa an aghnahum Allahu wa rasuluhu min fadlihi. Hao watu hao waliosema maneno machafu mabaya wasingetoshelezeka. Wana mali, walipata pesa. Pesa hizo walizipata wapi? Ni ile dia ambayo aliuliwa mtu wake huyu bwana mtume akamtafutia mali kwa kuikomboa, kama kumpoza kwa mali aliyopata. Amepata pesa huyu Jilas alikuwa na pesa. Sasa badala ya kuunga mkono alikuwa anaambiwa, akayaponda na akasema maneno machafu juu yake. Allah anasema fa in yatubu yaku khairan lahum, Ikiwa naangalia ihsani ya Mwenyezi Mungu, ikiwa watatubu makosa yao, wajue kwamba hao wameshakufuru, lakini ikiwa watatubu makosa yao itakuwa khairi kwao. Wa in yatawallaw yu'adhibuhum Allahu adhaban aliman fi dunya wal akhirah, kama watakuwa na kibri, hawataki kutubu makosa yao, Mungu atawaadhibu hapa duniani na kesho akhira. Wama lahum fil ardi min waliyyin wala nasir, na hawatopata mwenye kuwatetea wala mwenye kuwanusuru. Wakipenda labda watubu, wakiwa na kibri, adhabu duniani na wasubiri na kesho akhira na wasubiri. Baada ya kushuka aya hizi, Jilasi akapiga kelele, ameshafichuliwa, wewe unataka kumdanganya mpaka Mungu? Na kijana kanyanyua uso wake mbinguni, utaachwa wewe. Ya Rabbi anzil ala rasulika bayanan fima qult, ya Rabbi mteremshie mtume wako bayana na iliyoyasema yote. Mtume akanyanyuka, Jilasi akanyanyuka, akasema qultu haya ya Rasulullah, nimesema kweli ya Rasulullah, tubtu, nimetubu, nimetubu ya Rasulullah. Anapiga ukelele, analalamika kwamba kweli amesema na sasa ametubu. Akarudi Uislamu wake akaurekebisha. Kisha mtume akalikamata sikio la kijana huyu, akalikamata, akalipiga piga kama hivi, akamwambia laqad waffat udhunuk wa saddaqaka Allah, limetekeleza sikio zuri hili, hongera, limetekeleza, limefanya mambo makubwa, limefanya uadilifu, na Mungu amekusadikisha, manake amesema wewe ni mkweli katika yale uliyosema. Vijana mpaka Mwenyezi Mungu anawakamata katika ukweli wao kuwa support. Hawa hawakulelea katika uchafu, hawa hawakulelewa katika upuzi, hawa hawakulelewa isipokuwa katika majumba yanayotajwa Mwenyezi Mungu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi hapo ndo utapata utamu wa vijana. Kisa kama hiki mshabaha cha kijana mwingine anaitwa Zaid ibn Arqam. Hao ndo vijana kujishabihisha nao. Zaid ibn Arqam alimsikia bwana mkubwa mmoja anaitwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, bwana mkubwa katika wanafiki, mkubwa wa wanafiki. Wakati wanaingia zao katika sehemu sehemu, wakagombana baina ya Ansar na Muhajirin. Abdullah ibn Ubay akasema neno, akasema nyinyi mumewapa pesa hawa watu kutoka Maka, ndio maana sasa wanakupandeni vichwa, na lau mngekuwa mmezuia mali zao msiwape, wangekufa na njaa hawa, wangekuwa kama mbwa anapokuwa na njaa anamfuata bosi wake kila mara apate kilo ya nyama. Tizama na huyu anavyowashabihisha masahaba wa Mtume na mbwa, na akasema hata mfano wa sisi na hawa ni mfano wa mbwa na bwana wake. Sasa ikiwa mbwa anatakiwa kuwa mtiifu na mwaminifu na bwana wake, basi itabidi bwana wake ampe njaa sana yule mbwa ili amwandame. Akimuita tu kidogo anamwandama kwa sababu ana njaa. Lakini mbwa akishiba, bosi akimuita yule mbwa atakataa kunyanyuka. Kwa hiyo kilicho hapa, jawi kalbak liyatba'ak, mpe njaa mbwa wako apate kukufuata. Sammin kalbak liyakulak, mnenepeshe mbwa wako apate kukutafuna. Yani ukimpa manyama, masupu, maziwa, chakula, atanenepa, mwisho atakula wewe. Lakini ukimwacha na njaa kila siku atakuwa mtumwa wako. Kwa hiyo hawa tuwafanye kama hivyo, hawa masahaba wake hawa almuhajirin. Kisha akanena maneno makubwa, akasema wallahi la in raja'tu ila almadina la ukhrijanna Muhammadan dhalilan wa ana alaziz. Na hapa sikubali, sikubali, nikifika Madina nitamtoa huyu Muhammadi, tena nitamfukuza kama mnyama dhalili, na mimi ndio nitakuwa mshindi. Basi mtoto Zaid ibn Arqam Anasikia maneno haya, mtume anatukanwa tena hapo. Wote ni watoto hawa. Watoto mnaosikia mtume anatajwa, mnaisikia jina la mtume linavurugwa na nyinyi mkacheza. Wasikilizeni wenzenu watoto walikuwa wanasikia jina la mtume linatukanwa, walikuwa wakifanya nini? Nyinyi mnasherehekea kuyasikia mambo ya kheri na majina mazuri, mnasherehekea. Tazameni wenzetu walivyokuwa wakihuzunishwa. Anasema sikubali. Fantalaqtu ila rasulillah, nikaondoka kwenda kwa bwana mtume. Wakaanni ahmilu aljibala fawqa ra'si, ule uzito wa lile neno lolisema utadhani nimebeba jabali. Moyo wote umevurugika. Ametukanwa mtume, kuweza kuvumilia uzito wa neno alolisema utadhani nimebeba jabali juu ya kichwa. Kaja kwa mtume akamwambia, Rasulullah, inna abdallahi aqsama qailan la in raja'tu ila almadina la ukhrijanna Muhammadan dhalilan wa ana alaziz. Huyu Abdullah ibn Ubay kaapa, nimemsikia kwa sikio langu anasema akifika Madina atakutoa wewe mdhalilifu na yeye ni mshindi. Rasulullah, nimemsikia anasema maneno haya. Pale pale Umar ibn Khattab anakuja anamwambia Rasulullah, kasema murni adriba unqa, niamrishe kama kweli amesema maneno hayo mimi nitakata kichwa chake, ishara hiyo niamrishe mimi. Bwana Mtume akasema aitwe, ikiwa amesema kweli maneno hayo tupate bayana. Wakamwambia bwana, habari zako zimefika, na wenzake walikuwa pamoja nao, wamesikia wote. Balagha khabaruka Rasulullah, zimefika kwa mtume habari zako, kazipeleka Zaid ibn Arqam. Nenda, mtume anakuita. Akifika kwa mtume akasema ya Rasulullah, yani akija kwa mtume anacheka na bashasha, anafurahi, yani tabia zile zile za watu wanafiki. Allah anasemaje kuhusu tabia za hawa watu? Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Mwenye khulqa hizi aache. Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna, wakienda kwa waumini wasema sisi ni wenzenu. Wa idha khalau ila shayatinihim, wakienda kwa viongozi wao wasema inna ma'akum, sisi tuko na nyinyi. Wale waambia mbona tumekuoneni kule mko na wale, wasema kule tunakwenda tu, lakini sisi hasa mimi na wewe damu damu, kule tunaenda enda tuna pass time tu na wao, alafu tunachukua mambo tunakuleteni, sisi tuko huku. Wakija huko sasa sisi tuko kule. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allah anasemaje? Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Kama wao wanafanya maskhara, wanawacheza shere Waislamu, basi Mungu anawacheza shere wao. Kama wao wanajifanya kwamba wanawaenjoy Waislamu, Mungu anawaenjoy wao. Kumbe Mwenyezi Mungu naye ana vitimbi. Lakini hii ni lugha ya Qur'an. Ulama ulbalagha wanaita lughatul mushakala. Ukitaka utamu wa balagha ya Qur'an utakuta ndani ya Qur'an Mungu anakuambia wa akidu kaida, na mimi nafanya vitimbi. Sasa vitimbi ni tabia mbaya. Sasa je, Mungu atakuwa na tabia ya vitimbi? Wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Wao wamefanya vitimbi na sisi tumefanya vitimbi, wao wenyewe hawajui. Ukisikia huyu mtu ana vitimbi, maana yake huyu mtu tabia zake sio nzuri. Ndio maana ya vitimbi. Sasa kwa nini Mungu aseme na yeye ana vitimbi? Ni lughatul mushakala. Kwa maana ukiwa na vitimbi wewe, mimi nitakulipa kwa vitimbi vyako.
Yule baba aliwauliza watoto wake, watoto walimuuliza baba, madha natbakhu lak, ukitoka unataka kutoka wewe sasa tukupikie nini ukirudi? Kwa sababu alikuwa anataka kutoka, akamwambia itbakhu li jubbatan wa qamisan, nipikieni joho na kanzu. Joho linapikwa, joho alipikwa, kanzu inapikwa, kanzu haipikwi. Lakini walimuuliza tukupikie nini? Akasema nipikieni joho, kwa maana niteni joho ndo ninalotaka sasa. Ndio lughatul mushakala, yale maneno yake yale yale aliyoyasema ndo anaunganisha pale pale, ni katika urembo wa mazungumzo. Basi Mwenyezi Mungu anasema Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Akaitwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, anta alladhi aqsamta kadha, wewe ndio umeapa umesema hivi hivi. Akasema wallahi sijasema. Huyu mtoto mdogo unamwamini huyu, mimi mtu mzima hutaki kuniamini? Huyu ni mtoto mdogo tu, pengine anafanya mambo yake ya kitoto. Lakini kumbe hawalikuwa sio watoto. Wanasahau kwamba roho ikishamjua Mwenyezi Mungu haina utoto tena. Roho ikishampenda mtume ile imetukuka kwa mapenzi ya mtume. Basi bwana mtume atafanya nini na yule kishakataa kwamba si mimi, mimi sijasema kwamba ukifika Madina nitakutoa, wala mimi sijasema maneno ya kwamba msiwape mali hawa waacheni kama mbwa. Mimi sijasema yote hayo, uongo mtupu. Na ni kazi ya wanafiki kukaidi kila ukweli. Inawezekana jambo ni kweli 100%, lakini akaapa wallahi uongo, alafu akazunguka akatafuta, anauliza shekhe, mtu akiapa uongo afanye nini? Wakati yeye aliapa pale akijua kwamba hichi naapa lakini ni uongo mtupu. Kumbe mambo makubwa. Pale pale Zaid ibn Arqam anasema wallahi sikuwa na la kusema baada ya kukataa kwamba kasema maneno hayo, ila kumwachia Mungu afanye anavyopenda. Lakini nilitamani Mungu amteremshie mtume wake Qur'ani, ambainishie kwamba mimi ni mkweli na yule bwana ndo muongo, japo yeye mtu mzima. Na kweli watu hawajafika Madina kwa sababu walikuwa wanatoka vitani, wako njiani, Jibrili anashuka anamwambiaje? Humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Hao wanafiki wanasema msitoe pesa kuwapa wale masahaba waliokuwa pamoja na mtume, waacheni na njaa mpaka wakimbiane. Qur'ani inathibitisha. Na watu hufikiria wamemiliki wao kila kitu mpaka wanaweza kumwacha mtu akafa na njaa. Mungu anawakataza, anaambia hamjamiliki kitu chochote. Walillahi khazainu samawati wal ard walakinna almunafiqina la yafqahun. Hazina hizo anazo Mungu, hamwezi kuzuia. Masahaba wa mtume watakula, mkiwapa nyinyi, msipowapa. Alodhamini riziki hiyo ni Allah. La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khazainu samawati wal ard walakinna almunafiqina la yafqahun. Waambie Mungu ana hazina, Mungu ana mali, Mungu ana kila kitu, kila kitu anateremsha Mwenyezi Mungu. Mali zinatoka kwa Allah, ngano zinatoka kwa Allah, riziki zinatoka kwa Allah. Allah anasema wa fis samai rizqukum, riziki yenu inatoka mbinguni. Wama tuadun, riziki yetu sisi inatoka mbinguni, haitoki bank wala haitoki hata ardhini, inatoka mbinguni. Yeye anaiteremsha yeye Mwenyezi Mungu. Tizama katika suratul Hadid, Allah anasemaje? Wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u linnas. Tumeteremsha chuma, tumekiteremsha chuma, kina habari kubwa chuma, na kina manufaa kwa watu. Na sio chuma tu. Leo chuma umekijua thamani yake, manufaa yake chuma. Utajengaje jumba kubwa kama huu msikiti, jumba kama ile hapa bila ya kutumia chuma wewe? Utafanyaje wewe miundombinu yako bila kukitumia chuma? Leo ingekuwa sio chuma tungefanya nini sisi?
Na sio chuma tu katika vyombo, katika vitu, chuma mpaka katika miili yetu. Kuna hadithi katika dhimni ya vitu zaidi ya 8 ambavyo vimo katika mwili wa mwanadamu, hata hadidi ipo, chuma kipo ndani mpaka katika miili yetu. Chini ya ardhi kuna chuma. Kwa hiyo sio chuma tu, madini yote, dhahabu yote ameishusha Mwenyezi Mungu. Almani, na hiyo ndio riziki. Mungu aliposema Mtume iltamisu rizqa fi khabaya al-ard, tafuteni riziki chini ya ardhi, alikuwa anakusudia nini? Madini. Watu wanachimba huko, ukifika huko Geita kwenye machimbo huko, basi huko chini gari inakwenda spidi 120. Kuna mabarabara watu wameshachimba huko, wanachimba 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 kwenda tu, wanatafuta riziki. Kiingia huko ndani utakwenda kukuta ulimwengu wa ajabu. Ndani kuna riziki huko. Hii riziki inashushwa kutoka juu, chuma, dhahabu, almasi, nini zote zinatoka juu, zinamiminwa hapo, tunazipata. Basi Mwenyezi Mungu anasema, hao wanasema zuieni mali zenu, msimpe mtume wala sahaba, ili wapate njaa wakimbiane. Mmewafanyia ukarimu. Maanake walifanya ukarimu Ansari mpaka mtu anamwambia mwenzake, ana aktharul ansari malan, mimi ni katika Ansari na mali kuliko wote. Saad ibn Rabi anamwambia Abdurrahman ibn Auf, kwa hiyo mali nilizokuwa nazo na mabustani mawili, hayo ndo mabustani best katika kutoa vyakula. Kwa hiyo chagua mabustani mawili haya, moja ulipendalo, aksimu mali nisfain, mali zangu nitazigawa mara mbili. Kila unachokipenda wewe chukua sehemu mbili. Kama alikuwa na milioni 10, anambia hizi 5 za kwako na za 5 za kwangu. Ansari hao walivyowakirimu Muhajirin. Sasa yule amekerwa na hilo, msiwafanyie ikramu hiyo, bali sio ikramu ya mali tu. Alifika wakati huyo Saad ibn Rabi anamwambia Abdurrahman ibn Auf, mimi na wake wawili, mtizame nani kati ya wake zangu wawili unayempenda, tena yule unayempenda wewe, ukishaniambia tu mimi ni fulani, nitamwacha. Akimaliza eda muoe wewe, kwa sababu hapa Madina wanawake ni kidogo na wengi.